Kaanza mwaka 1979.
Aha, unapoona msalaba huu umefika leo, wewe unajifunza nini?
Mimi nijifunza afya ya upendo, imani na kufunga ndoa na kumkaribisha Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Amina sana baba, ubarikiwe sana, nashukuru sana baba. Asante babu. MC namba moja. Naam, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba unaitwa nani?
Naitwa Marcus Mati.
Marcus Mati. Unajisikiaje msalaba kuja kwenye kigango chako cha Kinyika?
Tena nasikia faraja na wale walioanguka imani watarudi kupokea msalaba.
Aha, wale waliokufa kiimani watarudi wote kupokea msalaba, si ndio?
Ndio.
Basi asante sana baba, barikiwe. Namba moja. Naam, naam.
Nimefurahi sana na ni neema ya pekee kuja kushiriki pamoja nanyi.
Unapoona msalaba kwa wewe msalaba unakuongezea nini?
Imani, matumaini na mapendo.
Amina sana, ubarikiwe.
Asante.
Asante msifu.
Naitwa Maria.
Maria nani?
Maria Matayo.
Tafadhali waumini wa Kinyika unajisikiaje msalaba leo kuja kwenye kigango chako cha Kinyika? Waumini wa Kinyika msiingie kanisani. Kwa mara ya mwisho au ni mara ngapi msalaba umefika hapa kwenye kigango chako cha Kinyika?
Kwa bibi wangu sijawahi kuona.
Leo ndio mara yako ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza.
Je, na msalaba ulipofika hapa kwako wewe, msalaba huu umekufungua kwamba umekusaidia nini au umekujengaje?
Umenisaidia katika kuniponya na mashida zangu mbalimbali.
Asante sana kanisani. Naona mnaandaa chakula, je, chakula kiko tayari?
Niko sawa.
Asante sana.
Haya, barikiwa.
Amina sana mama. Ehe. Haya. Mwanafunzi mmoja shangilia msalaba unakuja pamoja, njoo, njoo, njoo. Njoo, usiogope, njoo. Ehe. Niambie, unaitwa nani? Unasoma kwa darasa ngapi?
Naitwa Rasmi Rose Mjole, nasoma darasa la sita.
Uko darasa la sita.
Ndio.
Aha. Msalaba ushakuja hapa?
Ndio.
Lini?
Nimesahau.
Umesahau, sema miaka miwili iliyopita. Asante MC namba moja. Sisi tunaendelea kufanya mahojiano hapa. Basi tunamwomba mwenyekiti wa kigango cha Kinyika. Tafadhali mwenyekiti wa kigango cha Kinyika hapa mbele uweze kufanya mazungumzo na mwandishi wa habari kutoka Radio Maria. Karibu hapa mbele kidogo, sogea hapa. Ungana na MC namba moja ili uweze kufanya mahojiano naye. Wakina mama tunamwomba mpiga picha atoe nafasi. Kisha kidogo nataka tuongee na mwenyekiti, tuongee na mwenyekiti wa kigango. Mama sogea kidogo mama. Mama, tuambie unaitwa nani, wewe ni nani kwenye kigango?
Naitwa Benadeta Mhekwa, ni mwenyekiti wa kigango.
Je, mama, msalaba ushakuja hapa kigangoni?
Uliwahi kuja mwaka 2000.
Mwaka ilipita au ulikuja mpaka kanisani ndani?
2000. Kuja hadi kanisani ndani kabisa.
Asante mama. Hebu niambie, msalaba huu mama, wewe unakuongezea nini?
Unaniongezea imani,
Imani peke yake.
mambo mengi,
Je, ujue msalaba huu kwenye kigango chako, msalaba umekuja kuamsha kitu gani?
kuamsha imani.
Kuamsha imani.
Ndio.
Asante sana kwa mahojiano yako, asante sana. Huyu ni mwenyekiti wa kigango cha hapa Kinyika. Nimeona niongee naye kidogo kwa sababu msalaba huu umekuja kutua hapa hapa kwenye kigango chake. Kwa hiyo tunaona fahari juu ya msalaba. Kwenye msalaba kuna amani, kwenye msalaba kuna upendo, na ndio maana mwenyekiti wa kigango ndio maana leo ametukaribisha hapa kwa upendo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa upendo huo ndio maana unakuta waamini wa kigango hiki wanakuwa wanafurahi, wanacheza kwa sababu ya msalaba. Hapo ndipo shetani aliposhindwa kabisa kumfuata Yesu. Hapo ndipo sisi waumini